Wakati huo huo, mgombea urais wa NASA Raila Odinga alikuwa katika maeneo ya Turkana na akawataka wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
Viongozi hao ambao walipokelewa kwa shangwe katika maeneo ya Lokichar, Elias Springs, Lokui na Loima waliwaambia wakazi wa Turkana kwamba wakati umefika kwa wao kupata nafasi ya mabadiliko.
Nataka vijana tukubaliane na nyinyi. 8 8 8 8. Hiyo ndio siku ya Wakenya kuvuka kutoka pande hii ya mto Jordan na kuingia katika nchi ya Kanani. Sawa sawa.
Ati tarehe 8 Jubilee ndio wanapigiwa na tarehe 9 ni NASA. Wanaleta uongo. Hizi ni dalili za kushindwa. Wangapi atasema tarehe 8 tutaenda kupigia NASA kura?
Tunataka tupate ushindi kwa raundi ya kwanza. Hatutaki kwenda kwa raundi ya pili.
Raila alikuwa makini kueleza kwamba serikali yake ikiingia mamlakani basi watapitisha mswada wa kuilinda na kuitetea mafuta katika kaunti ya Turkana.
Yeye mwenyewe amekataa ati pesa isikuje hapa kwa Turkana. Na mimi nimeunga mkono Nanok. Nimemwambia Nanok kama hiyo makuta ikae chini ya ardhi.
Hata nyinyi askari msiyumbishwe kusaidia kuiba kura. Mabadiliko inayokuja itasaidia nyinyi pia.
Ubabe baina ya gavana wa Turkana Josphat Nanok na seneta wa sasa John Munyes ambaye anawania katika chama cha Jubilee ulijitokeza waziwazi.
Sijui ni kura gani wanatafuta hapa. Hakuna kura ya Jubilee hapa.
Kesho viongozi hao watakita hema katika maeneo ya Kajiado, Machakos na Nakuru. Huku msafara wa kuelekea Ikulu iking'oa nanga, viongozi wa NASA wana matumaini makubwa kwamba atavuka utepe wa Agosti 8. Hata hivyo, wamewataka wakazi wa Turkana kujitokeza ili kufanikisha azma hiyo. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Turkana.